Maisha ni kama shule, kwa maana kwamba kila siku unapoamka ni kama uko darasani, tunajifunza vitu vingi sana kuanzia asubuhi mpaka jioni au mpaka muda wa kwenda kulala. Na kwenye maisha unaweza kujifunza vitu vingi sana kama ilivyo shuleni, kwamba unaenda unajifunza makorokoro kibao na mengine hata usiyoyahitaji, usiyoyatumia kabisa. Sasa karibu sana kwenye shule ya SPN, shule ya Success Path Network. Leo nataka nikufundishe mambo mawili tu ambayo katika maisha yako na kuomba uyashikilie vizuri sana na usije ukayasahau, kwa sababu mambo haya yanaweza yakawa makubwa sana na yenye maana kubwa sana, aidha yakakupandisha au yakakudondosha. Karibu. Mambo mawili ambayo they can make you or they can break you. Now listen. Na mambo yenyewe mawili ni chunga sana mawazo yako pindi unapokuwa peke yako. Hilo ni moja. Na jambo la pili ni chunga sana maneno yako unapokuwa na watu wengine. Kwa nini sasa? Now let's dive into it. Kwamba uchunge mawazo yako unapokuwa peke yako, kwanza kwa sababu vitu hivi viwili nilivyovitaja, mawazo na maneno yako, hizi ni silaha kubwa sana na silaha zenye nguvu sana ambazo mara nyingi sana zinatumika isivyotakiwa. Lakini kama zikitumika kwa usahihi, basi zinaweza kumnufaisha huyo mtumiaji wa vitu hivyo viwili. Naongelea mawazo na maneno. Mawazo, unapokuwa peke yako ni rahisi sana kuanza kuwaza vitu negative au vitu hasi au vitu visivyo na manufaa. There is a quote that says, an idle mind is the devil's workshop. Kwamba akili isiyo na kazi ni karakana ya shetani. Kwamba kwa sababu hamna kitu chochote unachofanya, basi kunazaliwa fikra, hisia za kipuuzi. Yaani unaweza kukuta mtu kakaa hapa akaanza kusema, hivi ile mti siwezi kuuhamisha, ule mti nikauhamishia pale. Hiyo maana naona machizo anapenda penda kukaa pale. Akili za kijinga huwa zinakuja sana ukiwa peke yako. Yaani unaweza ukashangaa, mimi nawaza mambo haya kweli? Now listen. Sasa ukiwa peke yako ni rahisi sana kuwaza vitu hasi. Aya, fikiria. Ukiamua baadaye kufungua mdomo ukiwa na watu wengine ukasema yale mawazo yako, ni rahisi sana kuumiza hisia za watu wengine kwa kutumia mawazo yako. Ni rahisi sana kuumiza hisia za watu wengine kwa kutumia maneno yako, ambayo haya maneno yako ni product au ni matokeo ya yale mawazo ambayo ulikuwa ukiwaza ukiwa peke yako. Kwa hiyo ukijifunza kuchunga mawazo yako, always maneno yako pia yatakuwa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu vitu hivi viwili ni silaha kubwa sana. Ndio maana ukiwa na watu wengine, kama huna kitu muhimu au kitu maalum cha kusema, ni bora ukanyamaza tu kimya, na hiyo itakusaidia sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Naamini kipo ambacho umejifunza kizuri. Niambie chini kwenye comments. Je, kuna kingine ambacho unakijua kwamba kinaweza kuwa ni ushauri wa kudumu mtu akabeba kwenye begi lake la maisha, maisha yake yote, kwamba asisahau kitu hicho, mbali na kuchunga maneno na mawazo yako? Unakijua, kiandike pia chini kwenye comments. Mimi hupendelea pia kujifunza kupitia kwa nyinyi mnapokuwa mkiandika comments, na huwa najifunza vingi sana. You can always see najibu comments. Na kama una matangazo yako na nini unataka tukutangazie pia, karibu sana kwenye Success Path Network. Each one teach one. Till next time. Bye bye.